Bwana Morashi, sasa hivi ukipitia pale katika mtandao wa Instagram ni habari ni moja tu kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati ya Chino Wanaman pamoja na Dogo Sajent. Kuna kitu ambacho kinachoendelea mpaka muda huu baada tu ya Dogo Sajent kuweza bwana kuandika jumbe na kusema kwamba kuna mengi yametokea, amepitia mengi wakati yuko pale katika ule utawala wa Chino. Sasa leo kwenye recap nataka tuweke hili swala sawa kabisa. Hivi kwanza tuanzie hapa. Unavyodhani kuna changamoto gani ambayo imewakabili hawa watu wawili kwa sababu imekuwa mapema sana?
Ya, tunamzungumzia mdogo Sajenti, ni moja ya msanii ambaye mdogo sana na anafanya vizuri kwa upande wake.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Sakata lake unaweza kulizungumzia kuanzia upande wa kipindi kile Dogo Pateni, sakata sakata lao lile.
Yeah. Yeah.
Na mpaka kufikia Wanaman Gang pale ni baada ya ile sakata sasa.
Yeah. Yeah.
Unajua Dogo Pateni milango kidogo ilikuwa imefunguka.
Yeah.
Afande ile remix ya Zuchu ilikuwa imeenda, watu wakawa wamempokea na project zingine watu wakawa wanampokea, media tour alizokuwa anazifanya na nini.
Yeah. Yeah.
So ikawa ni mashavu makubwa kwa Pateni. Sasa ikawa kwa upande wa Sajenti udogo inakuwaje?
Yeah.
Alafu ile ni talent unajua inakaje kizembe. Chino wakaona hapana, sio poa. Njoo Wanaman Gang hapa tufanye jambo.
Yeah.
Dogo akavutwa na haikuwa kama vile sasa kimikataba au kufanya kazi kimikataba, hapana. Unajua Chino ni mmoja ya msanii ambaye ana huruma sana.
Yeah.
Yaani katika mmoja ya msanii ambaye ana huruma Chino. Sasa unamzungumzia Dogo Sajenti, lakini pia Nuh Mziwanda hapa katikati alikuwa akilalamika sana.
Yeah.
Chino akamwambia mzee wangu silalamike sana, dondoka hapa HQ na Man Gang tufanye jambo. Ndio Mziwanda akadondoka pale, mambo mengine wakaendelea.
Yeah.
Sasa Mdogo Sajenti kwa upande wa Chino, mimi nakuja kwenye engo hii hapa. Unajua kwenye muziki siku zote hakuna huruma ile.
Yeah. Hakuna kutia huruma kabisa.
Hakuna ushikaji, ni biashara.
Ni biashara hiyo. Yeah.
Sasa ukitaka ufanye kazi na msanii mwenzio, ili hata baadaye zisije kuwa lawama, fanyeni kazi kwa mikataba. Huyu ana chake, huyu ana chake.
Yeah.
Lakini ukifanya kishikaji, kwa sababu kila mtu unajua anaangalia maslahi.
Yeah. Kabisa mzee wangu.
Naelewa. Sasa mimi nimekuchukua mzee wangu Dani, njoo tufanye jambo hapa.
Yeah.
Unajua unalalamika sana wewe mwanangu nini? Kwa huruma zangu mimi tufanye jambo. Sasa ukiangalia kwa asilimia kubwa mimi ndo nitakayenufaika sana. Mimi si ndo nakubeba?
Yeah. Kabisa.
Wewe unanufaika na kitu gani? Zile huruma zangu tu haiwezi kuwa hivyo. So lazima kila mtu apate viasilimia vyake ili maisha mengine yaende. Unaelewa?
Yeah.
So Dogo Sajenti pale alikuwa kifamilia tu kishikaji yani.
Kabisa kabisa.
Na Chino kama nilivyokuambia ni mwamba ambaye huruma nyingi sana yani. Na anaga noma. Naelewa hata nakumbuka wakati yeye na Mario pia maugomvi ugomvi wao wakati unapitia. Mmoja mtu ambaye akiulizwa anasema si mbona tupo fresh tu yani washikaji.
Yeah.
Na hata matukio ya Mario yalikuwa yanatokea fresh kuaminisha watu kwamba hakuna kinachoendelea.
Kabisa kabisa. Yeah.
Umeona? So yote kwa yote hakuna ushikaji kwenye kazi hizi za sanaa.
Yeah.
Yaani kazi za sanaa zinahitaji mikakati, misimamo mikali. Kila mtu anufaike kwa upande wake ili baadaye sasa kisije kuwa nayo mambo.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Hata kama itatokea makaratasi anakuwa anajieleza.
Yeah.
Mbona unalalamika sana?
Yeah.
Makaratasi si haya hapa mzee wangu ulimwaga wino. Una 40 zako mimi na 60 zangu.
Yeah. Kabisa kabisa.
Mbona? So nimekuwa ni mapema sana hata hivyo. Na hata sijui Sajenti anasema akapitia mengi, sijui
Mapema anatuchanganya. Mbona mapema?
mengi mangapi wakati ile Chino pale naye nimeona pia
Mangapi? Yeah. Okay, labda kati ya Chino na Sajent unavyodhani source ya hili tatizo nani amekuwa ndio chanzo kati ya watu wawili?
siwezi kusema kwa haraka haraka ni nani ambaye atakuwa ni chanzo, lakini unajua Sajenti ni kijana mdogo sana.
Yeah. Kabisa sana la.
Na Chino tayari mature, yani anaelewa maisha, anaelewa kila kitu. Huwezi ukaenda ukamhukumu Chino direct kwenye hii issue, sababu tayari yule ni matured, anaelewa maisha ni nini.
Kabisa.
Mpaka anamchukua kijana mdogo kama yule kumsaidia, tayari anafahamu kitu gani ambacho anakifanya kwa kijana.
Yeah.
So ukija kwenye issue kule nani alimezingua, siwezi nikamdirect moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Unaweza tu labda tukampa Sajenti kutokana na umri wake, labda kuna vitu vidogo vidogo kazingua.
Yeah.
Lakini Chino, the way Chino ni matured, anaelewa maisha ni nini na alipotoka pia.
So, yeah. Finally cha kumalizia Morash kwamba kauli ile ile irudie kwamba kwenye biashara ya muziki ushikaji oya hivyo.
Ya muziki hakuna ushikaji hakuna.
Okay, by the way, hii ni recap, tulikuwa tunapiga story kuhusiana na huu mjadala ambao unaendelea sasa hivi kati ya Chino Wanaman pamoja na Dogo Sajent. Kumekuwa na kamjadala baada ya Sajent kuweza kuweka bwana ka ujumbe kwamba anapitia mengi sana. Umeona pale Katika utawala wa Chino Wanaman. So Morash bwana ameweza kuweka clear kwamba kitu kilichokuwa kinafanyika kati ya Dogo Sajent pamoja na Chino Wanaman ni ule ushikaji. Chino hakutaka ile talent ipotee. Umeona bwana, njoo tufanye kazi, ila hapakuwa na ule mkataba.
Yeah man. Hakuna.
Yeah, lakini sasa hivi ni kauli ni moja tu, ushikaji hakuna.
Hakuna ushikaji kabisa.
Kwenye biashara kabisa mwana. Oya, nyuma ya kamera yupo Jokes, director Jokes by the way, yeye ndo anahakikisha kwamba mimi na Morash kwenye recap ya Fim Online by the way tunashine kama hivi. Microphone number 1 Dean Swati, microphone number 2 mwite Morash Kijukuu. Lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Fim Online kupata zile taarifa zote za kiburudani. Mpaka pale baadaye, sisi tuna sign out kama hivi. Bye bye.